My counterpart, my colleague, we work together very harmoniously. Of course, I can see we have colleagues from other counties. I can see my friend and a salute to the guests.
Thank you, my brother. Our peers, the members of parliament. Amjambo. Mbiyamole. Kiringatongeyo. Mimi naitwa Charles.
The support. I can see other close friends. Kuna pastor anakaa huko Kisii County. Pastor, simama usalimie wageni. Then be very brief.
Abanto baminto mbuya more Masaba? Inche.
Guided, Mark B. You are from my departmental headquarters. I don't see the secretary, so I'll ask the PA later as per agreement with the
Ng'aki eriogi riria abanto babere boka. Bari Masaba nabakwanire mbuya more. Mbuya more. Mogogete ng'a nabareteire abageni babatebie amang'ana amaya. I hope most of them you have been here before. I'm happy today where the chairman, our chairman in parliament will speak Kisii because he was here. Ang'ina mwarosire, n'abagaka mwarosire, n'ebirema byarosire, ng'ire chitaika chinge chioka, ng'e abageni bakwane. Bunge, batenenete amang'ana ya chibesa chiabagotu, chibesa chi'ebirema, bakorwanera chibesa chiabagotu, chibesa chi'ebirema, chibesa chikororia onotenena iga igokoro Kennedy, mwaro okwana no akorwa yamurenda ng'enyang'au tebasokora gento enyang'au temuruma. Bono emechando rero nari mokobori iga iga. Parliament noere sinoere abo no baranyare kobakonya emechando yonsi pi mobwate. Mobase kwobwa lakini ase eng'encho.
Iko watu wanakimbia kimbia hapo ati IEBC, IEBC. Hii mambo ya IEBC, wewe utakula IEBC. Ya pili, IEBC haipigi kura. Nani anapiga kura? Leo mkiamua ni mimi ndio naenda bunge, si mnampigia mimi kura? Alafu wewe unadanganywa hapa, mnachoma kanisa kama hii, mnaenda mnafunja duka ya mtu, mnachukua mattress. Mimi naambia nyinyi Wakisii hapana tumiwa kama vitambaa mbovu. Nataka muone pale mbele president. Leo hii nawaambia president 2017 ni Uhuru Kenyatta. Ruto atakuwa deputy yake. 2022 tuache hiyo. Alafu Wakisii naye waingie ndani. Asanteni sana.
Ka wazee ama wakongwe na wayatima, tunaandika vizuri sana. Forms zinakuja tunaandika. Kufika sasa wazee wale ambao wanaongoja pesa siku ya kuambiwa waende kukula. Tunapata saa ingine majina hapana iko. Vile tuliandika hapa ilikuwa watu 700. Sasa majina ilikuja ni majina 400 peke yake. 350 ikapotea. Sasa sijui kama ilienda wapi. Hiyo ndio sita tunaye. Kitu ingine, wazee kila mzee ule ambaye ameshafikisha miaka 65 ama ameshafikisha sasa wanaambia, wanauliza sisi tutafanya namna gani alafu tuandikwe na tumeshafika hiyo nini masiku. Tumeshafika miaka hiyo imeshafika 65 na kuendelea. Tutafanyaje alafu tuandikwe? Sasa hiyo kama ni sita tunaye, tunaambiwa sana. Watu wanafika kelele, wanasema tumeshafika miaka na sasa bado andikwa.
Sasa hiyo mtaandika chini mjue kama itakuwa namna gani. Pesa siku ya kwenda kula pesa. Kuna mashini ile ya kutia mkono. Vitole. Vitole vinafanya nini? Vinakataa. Sasa hiyo ni njia, yani shauri yenu mjue kwamba mtafanya namna gani. Kila mtu apate pesa yake kwa maana anaandikwa. Hiyo ndio sita tunaye. Sasa isijue itakuwa namna gani, muandike hiyo maneno ione kama itakuwa vitole muandika siku ya miechua.
Kwa kina mama wazee wako na shida. Tunataka serikali iangalie programu ya kuandika hii watu wapate pesa, sababu ni pesa imekuja, watu wapewe. Hakuna njia ya kuwatakota watu kufanya watu namna hiyo, tumekataa. Wazee wapewe pesa, wakina mama wapewe pesa yao, sababu ni haki yao. Hiyo tu ndio tunasema. Kwa hivyo ndugu mheshimiwa.
Wetu na wene wake kutoka Nairobi na wenzetu hapa wajane, wamama na walemavu, nimewashukuru kwa kufika. Katika idara ya watoto tunapata pesa vizuri sana. Shida pesa ni kidogo. Ukipata uko na watoto watatu secondary unapata shilingi 4,000 kupaga unashindwa. Na ingine na wakati tunapopata hizi pesa tunatakiwa kupewa kwa benki. Tunafinyana, ni vizuri tupeane nafasi tuambike vile tunapatiwa hizo fedha. Na kuna kitu nataka kuelezea juu ya tuliambiwa juu ya wale ambayo ni.
Mimi ni caregiver. Kuna shida ambazo huwa tumepata sana. Kuna wale wengine ambao saa zingine wanakufa, baada ya kifo tunaambiwa yule mwingine wa pili ndio anatakikana kuendelea na hiyo na hiyo na hiyo. Sasa tukibadilisha jina hiyo kadi, kuna wengine wamekula hata mara tano hiyo kadi, majina tulibadilisha mpaka leo hii kuna wengine hawajapokea pesa. Kwa hivyo kama serikali imetoka Nairobi ikija hapa, tunataka mtu hakikishie ya kwamba tuliambiwa ya kwamba kama mtu hajakula mara mbili tatu atatolewa kwa system. Sasa tuko na uoga ya kwamba wale wengine ambao hawajakula mpaka leo hii wako kwa system ama namna gani? Kwa hivyo mtusaidie tafadhali, ndio tusiendelee kusumbuliwa. Kitu ingine, hii pesa wamama na wazee wanategemea hii pesa. Kama mlisema ni mwezi moja, miezi ya pili ndio wanakula, hakikisha tafadhali baada ya mwezi, kama ni miezi mbili ikiisha, mzee anaenda anaweka laini anakula pesa yake. Alafu kitu kingine, hii serikali hakika imesaidia wazee pamoja na mayatima na wote kwa jumla. Na vile mheshimiwa huko kwa hii kamati, Nyaribari Masaba watu hawajatosa. Hakikisha ya kwamba na wewe uende ung'ang'ane pamoja na hao waheshimiwa wengine wakuongezee nafasi zingine, alafu at least na wewe tuangalie vile tutaangalia, si mnasikia vile tutajua, alafu tukuje kukuangalia mara nyingine tena. Asante sana.
Program.
Iga omwana oyo gagote.
Tulikuwa nasema hii program ni program nyingine mzuri sana kwa sisi mayatima na kwa wale hawajiwezi. Imesaidia sana katika elimu, na vile tunaambiwa education is the key to all doors. Education can open any door in this life. And for the scholarship helping us to achieve our dreams, it's really an honor, and we give thanks to them all for facilitating this program in order to help us. Nasema hivi, shukurani kwa wote, kwa wale wameendeleza na wamefanya juu chini kuwa tunapata hii scholarship. On the other side, I would like to request and also make a complaint as kama vile wengine wametoka. Madam PS and the honorable guest, you can agree to me that if you provide for Orphans, especially those who don't have anybody else to rely on or to help them, and they provide for 30% of the school fee, agree with me, somehow you are going to shatter the dreams of these orphans. So it's our request that if you look into this issue and at least improve on it and help us and those who does not help them, those who don't have the opportunity or the chance, so that they can benefit fully to achieve their dreams. Thank you.
Kama mimi sasa sikuli cash transfer na mnaona mimi sina mikono, nikuwe mwombaji kila wakati. Naga ninkwana iga ase abanto baminto mwachira iga ntwe ebirema ntobwate esita enene goetera okonyora abakorechesta omwari mbakonyora abande chibesa naende oroche abande mbabwate chifamily abande mbari chisukuru babwenerete gokonywa naende togoeta ase chiobisi ime ekero tokorekana abobisa bare chiobisi abagotorora buna abanto ababe ase bare batorora buna abasabereri. Bono omwesimiwa ominto na baria baito bagambi baminto bacha motokonye ase buna aywo egere tokonyeke chisukuru. Disabilities are supposed to be joined in order to get their earning. That little man that they can, that's good. Omwesimiwa naende ngokora korwa nomaete bwana geteri natambe nabo onche ogonkonye transport inche mono.
Sisi ni kuwaambia kwamba tafadhali muwatatulie shida hizo haraka haraka. Ndio mtu akiwa na shida ya vidole muone kama mtamfanya registration nyingine haraka, ndio shida hiyo itolewe, kwa sababu lengo la serikali ni kuhakikisha mwananchi anapata pesa zake bila shida. Jambo lingine ase KCB. Ase KCB ntomanyete ng'a abantu mbare bakogenda atambe mono konyora chibesa echi. Mubwate shida eye iga Nyaribari Masaba. E bank noera. KCB, please, we want to urge you. Get the mobile money mobile, ile M-Pesa agent. Munaenda kwa wananchi, munawapelekea. Kwa sababu serikali imekubaliana na nyinyi kwamba mwananchi asiende zaidi ya kilomita 6. Mwananchi anapaa kupewa haki yake kwa mradi wa kilomita 6, anatembea na anasaidika. Kwa hivyo KCB noobara waigura machikayo, tafadhali muhakikishe kwamba mnafanya vile mumesikizana na hii serikali, kwa sababu unaona hata serikali iko na Huduma Center sasa kila mahali kuweza kuhakikisha kwamba mwananchi anahudumiwa karibu. Na sasa kama nyinyi mumeingia kama partner ya serikali, lazima mfuate vile sisi tunaenda kuhakikisha kwamba mwananchi asumbuki akienda kutafuta usaidizi. Kwa hivyo hiyo ndio ombi langu hapa sehemu ya Nyaribari Masaba na Kisii mzima, muhakikishe kwamba tumetoa shida ya wananchi kuenda mbali pamoja na shida ya vidole. Mbuya mono. Na inde bono nimanyete na igure chishida mubwate.
Ndio serikali inafikiria wale ambao ni wazee, wale ambao wamefiwa na wale walemavu. Mnafurahia? Mnafurahia serikali ya Jubilee? Wangapi wa Jubilee hapa? Wangapi wa Jubilee? Eh? Muliambiwa kule kwetu watu wengi sana walipigia Raila wakifikiri atakuwa president. Lakini vile mmeambiwa na Serut, vile upepo inaenda na vile sisi tunaangalia kufika 2017 mwaka ujao, Uhuru ndio bado atakuwa nani? President. Mnakubaliana na mimi? Mnakubali? Mimi naona wamama tu ndio wamekubali, wazee sioni kama mmekubali. Wazee mmekubali? Mmekubali? Basi kama mmefurahi namna hiyo, hata mimi nimefurahi kwa sababu mimi nimeangalia hapa hii Nyaribari Masaba mko na bahati. Nyinyi hamjaona makaratasi yale yameandikwa pale. Katika Kisii mzima Nyaribari Masaba ndiko number 1 kwa kupata pesa ya wazee, Kupata pesa ya mayatima na kupata pesa ya nini? Ya wale walemavu. Makaratasi yako hapa, kama mwingine ajui wale anajua kusoma watachukua hizo makaratasi, muangalie mjue kuwa mjumbe wenu anafanya kazi. Congratulations Mosomi Moindi. Ile nataka kuambia, tukifika mwaka ujao msitapetape. Mjue kura ya president ni ya nani? Ya nani? Kwa nini tena mnafunga mdomo? Kura ni ya nani? Na kura ya mjumbe? Kura ya mjumbe? Mnajua mimi vile mnaniona namna hii,